Hapo zamani za kale, katika msitu wa kijani uliokuwa umejaa wanyama wa kila aina, aliishi twiga mrefu na mwenye busara sana. Twiga alikuwa mkarimu kwa wanyama wote na alikuwa akipenda kuwasaidia wale waliohitaji msaada. Wanyama walimpenda twiga kwa sababu alikuwa na hekima na alijulikana kwa kusuluhisha matatizo mbalimbali yaliyokuwa yakitokea msituni. Lakini msituni pia aliishi mbweha mjanja na mwenye hila nyingi. Mbweha hakuwa kama twiga, alikuwa akipenda kutumia ujanja na uongo ili kupata anachotaka. Alidhani kuwa akili zake za hila zinaweza kumsaidia kujipatia chochote anachohitaji, hasa chakula. Wakati wanyama wengine walifanya kazi kwa bidii kutafuta chakula, mbweha mara nyingi alitafuta njia za mkato. Siku moja, mbweha akiwa na njaa kali, aliona twiga akiwa anakula majani kutoka kwenye mti mrefu. Twiga alikuwa na chakula kingi na mbweha alitamani sana kupata sehemu ya chakula hicho. Lakini badala ya kumwomba twiga chakula kwa heshima, mbweha aliamua kutumia ujanja wake ili kumdanganya twiga. "Habari yako, rafiki yangu twiga," mbweha alimsalimu twiga kwa sauti ya furaha. Twiga, akiwa mkarimu kama kawaida, aliteremsha shingo yake ndefu na kusema, "Habari yako, mbweha. Unasemaje leo?" Mbweha, akijifanya kuwa na hofu, alisema, "Twiga, nimekuja kukupa onyo muhimu sana. Msituni kuna hatari kubwa inayokuja. Wanyama wanasema kuna janga linalokaribia na huenda likaharibu mimea yote unayokula. Lazima uondoke hapa haraka na kwenda kutafuta chakula kingine kabla majani haya hayajakwisha." Twiga alimtazama mbweha kwa muda mrefu akishangaa kwa maneno yake. Lakini kutokana na hekima yake, alijua kuwa mbweha alikuwa akijaribu kumdanganya. Alijua kwamba msituni hakukuwa na tishio lolote kama alivyodai mbweha, lakini akaamua kuendelea kumsikiliza ili kuona atajaribu kusema nini zaidi. "Je, ni kweli? Ni habari mbaya sana, mbweha," Twiga alisema kwa sauti ya upole. "Naweza kufanya nini ili kujiandaa kwa hilo?" Mbweha akatabasamu kidogo, akifikiria kuwa mpango wake unafanikiwa. "Nadhani ningekusaidia kwa jambo moja," alisema kwa hila. "Nina shimo kubwa lenye chakula kingi cha kutosha na unaweza kuja kula huko mpaka hatari hii ipite." Twiga alicheka kimoyo moyo lakini akaendelea kucheza mchezo wa mbweha. "Asante kwa ukarimu wako, mbweha," alisema. "Lakini kabla ya kuja kwenye shimo lako, ningependa kuona kwanza ikiwa kuna chakula cha kutosha kwetu sote." Mbweha, akijua kwamba hakukuwa na chakula chochote kwenye shimo lake, alikasirika kwa ndani lakini hakutaka kumwonyesha twiga. "Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, twiga. Mimi ni rafiki yako na ningependa tu uhifadhi nguvu zako kwa ajili ya hatari inayokuja." Twiga alitabasamu kwa hekima, akijua kuwa mbweha alikuwa akijaribu kumdanganya ili aende kwenye shimo lake bila sababu ya kweli. Alimweleza mbweha kwa utulivu, "Mbweha, najua unajaribu kunidanganya. Sifahamu hatari yoyote inayokuja na sidhani kuwa kuna shimo lenye chakula kama unavyodai." Mbweha alishangaa kwa jinsi twiga alivyojua mpango wake. Alijaribu kujitetea, "Nilikusudia kukusaidia, twiga, kwa sababu ninajali usalama wako." Lakini twiga, akiwa na hekima zaidi, alimwambia, "Heshima na uaminifu ni muhimu zaidi ya ujanja na uongo, mbweha. Ikiwa ungekuwa mkweli na kuomba chakula kwa heshima, ningekupa. Lakini sasa, kutokana na hila zako, sitakupa chakula chochote. Ni muhimu kujifunza kuwa mwaminifu na kutendeana kwa wema." Mbweha alinyamaza kwa muda akifikiria maneno ya twiga. Alijua kwamba alikuwa amekosea, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yake alihisi aibu kwa tabia zake. Aliangalia chini kwa aibu na kusema, "Samahani, twiga. Nilitaka kutumia ujanja wangu ili kupata chakula kwa urahisi, lakini sasa naona kuwa heshima na ukweli ni muhimu zaidi. Naomba msamaha." Twiga, akiwa na moyo wa huruma, alimjibu, "Samahani yako nimepokea, mbweha. Kila mtu hufanya makosa, lakini ni muhimu tujifunze kutokana nayo. Leo nitakupa chakula changu, lakini kumbuka kwamba heshima na uaminifu vitakusaidia zaidi maishani kuliko hila." Baada ya kusema hayo, twiga alimpa mbweha sehemu ya majani aliyokuwa akila.
Mbweha alikula kwa furaha na alijifunza somo muhimu la maisha: ujanja na hila havitakusaidia kupata marafiki au furaha ya kweli. Kutoka siku hiyo, Mbweha alijaribu kuwa mwaminifu zaidi na kuomba kwa heshima badala ya kutumia ujanja. Na hivyo ndivyo twiga alivyoendelea kuwa kiongozi wa busara msituni, akiwafundisha wanyama umuhimu wa heshima, uaminifu na upendo. Mbweha, ingawa alikuwa akijulikana kwa hila zake za zamani, alibadilika na kuwa rafiki mwema kwa wanyama wote.